بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1439, katika darsa ya risala Sifatu Umrati Nabii sallallahu alaihi wasallam, taalifu Abdullah ibn Ahmad al-Iryani wafaqahu Allah. Tuliendelea katika risala hii na kufikia katika al-ihram, na jana tulizungumzia mahdhurat al-ihram, yale mambo ambayo yamekatazwa pale anapoingia Muislamu katika ibada, anapohirimia. Tukataja mambo ambayo yamekatazwa kwa muhrim wa kiume na wa kike. Na leo biidhnillah taala tutaanza kuzungumzia makatazo ambayo ni hasa kwa waume pasi na wake, kisha tumalizie kuzungumzia yale ambayo ni hasa kwa wake pasi na waume. Qala khassatun bidhukuri duna al-inath, makatazo ambayo ni hasa kwa waume pasi na wanawake. Katika yale ambayo wanaume wamekatazwa, taghtiyatu ar-ra'si bimalasiq mu'tad, kujifunika kichwa kwa vile vinavyojulikana vinavyofunika kichwa, kalimama walkhimar walqalanswa wa nahwi dhalik. Kama kwa mfano mtu kuvaa kilemba akawa atajifunika kichwa chake kwa kilemba, amekatazwa. Kadhalika akavaa kitambaa chochote kile kichwani, ama kile kilemba akakiwacha wazi, akikifunga itakuwa ni imama, akikiwacha wazi itakuwa ni khimar, kilemba kile kile. Au akavaa kofia na vinginevyo ambavyo vajulikana huvaliwa kichwani, vyote hivi amekatazwa mwanamume. Wa amma al-istighlal bimadalla au shajaratin au saqfi sayaratin fajaiz. Ama mtu kujifunika kwa kutumia mwamvuli ambao haugusi kile kichwa, mwamvuli tu uko juu sababu ya jua, au akaingia chini ya mti kupata kivuli, au sakafu ya gari, haya yote ni jaiz, hana matatizo yote. Alhamdulillah, yahdikum Allah. Wa huwa qawl al-jumhur, ndio qawl ya al-jumhur. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa aliwekewa qubba, jengewa akawa chini kujihifadhi kutokamana na jua.
Pia katika yale ambayo amekatazwa mwanamume al-makhitu. Na wengi katika watu wakisikia al-makhit wafikiria ni nguo ambayo haina uzi. Nguo ipi ambayo haina uzi ama haikushonwa? Ndio wengine huuliza, kwani hii ihram haikushonwa hii? Yani utundwa kwenye mti ikiwa vile. Makhit haimaanishi nguo ambayo haina uzi ama moja kwa moja haikushonwa. Ndio kuona baadhi ya watu wakamwambia usiipindishe, kwa sababu ukiipindisha itabidi ufanye nini? Ushone. Kama kusema kule mwisho ama ni kubwa ukaikata ukaipindisha, mfano kwambia atakuwa sitakuwa ishonwe. Makhit sio maana yake hiyo. Nini maana ya makhit? Al-makhit kullu ma khita ala qadri al-badani au ba'dhihi, ni kila kilichoshonwa kulingana na viungo vya mwili au baadhi yake. Kama kwa mfano kanzu unaoivaa imeshonwa mikono, ina sehemu ya kuingiza kichwa. Sasa ikishatengenezwa kwa namna hii viungo na nini, ndio huitwa nini? Makhit. Bimaana kile anachopaswa mwanamume kukivaa ni kile ambacho hakikushonwa kulingana na viungo vya mwili wake. Na ndio maana huona watu huvaa kitambara chini izar, na juu hujifunika na nini? Na ridaa. Ndio maana ya kile kisichokuwa makhit. Na makhit ni kama tulivyoeleza. Na makatazo haya kwa ushahidi wa hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma fi al-Bukhari wa Muslim أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يلبس المحرم من الثياب. Mmoja katika masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kile anachokivaa muhrim katika nguo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akamwambia la talbasul qumus. Qumus ni jam' ya qamis, wa huwa libasun dakhiliyun yughatti aljilda wa tughatihi thiyab kharijiyya. Ni nguo ya ndani, ni nguo ya ndani inayofunika ngozi, kisha uvaliwa juu yake nguo nyingine ya nje. Na hii nguo hushoneshwa kulingana na nini? Na viungo. Kwa hivyo yaingia katika makhit. Wala albaranis. Albaranis thiyabun wasi'a laha aghtiyatu ra'sin muttasilatin biha. Zile kanzu leo zinazojulikana kama kanzu za wa Moroko, ile nchi ya Moroko yajulikana na kanzu kama zile, yaingia katika hii albaranis. Lakini asili yake huvaliwa wakati mtu anapotoka kuoga. Mshona wengine hutoka kuoga kavaa kama tauli ina mikono, kisha juu anajifunika kichwa. Kwa hiyo imeshikana na kile cha kufunika kichwa. Lakini tueleweke, zile kanzu wazauzwa, yani mtu yavaa kanzu alafu ina kama boshori limefungwa hapa nyuma, yufunika kichwa nalo. Simejua ile ndio baranis. Hii pia imekatazwa. Wala alkhifafa, kuvaa khufu, illa ahadun la yajidu an-na'alaini falyalbas al-khuffaini, isipokuwa mtu ambaye hapati viatu viwili vile vakanda mbili kwa mfano, ama makubadhi, basi huyu yaweza kuvaa khufu mbili. Waliyaqta'huma asfala min al-ka'bayn, na zikate zile khufu mbili chini ya macho mawili ya mguu. والصحيح من أقوال أهل العلم أن الأمر بالقطع منسوخ بحديث ابن عباس في البخاري ومسلم Na kauli sahihi ya wanaovyuoni kuwa ni kuwa amri ya kuikata ile khufu imefutwa, hukumu yake imefutwa. Kuwa mwanzo Mtume sallam alikuwa akiamrisha kisha ile hukumu akaiondoa, kwa hadithi ya Ibn Abbas radiyallahu anhuma katika Bukhari na Muslim, أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم في خطبة حجة الوداع يقول: السرابيل لمن لم يجد الإزار. Akahalalisha kuvaa asarawil kwa yule ambaye hatapata izari, nguo ya chini. Wal khuffani liman lam yajid an-na'laini, na khufu mbili avaa yule ambaye hapati viatu ambao sio khufu. Lilmuhrim, kwa yule ambaye yuko katika hali ya ihram. Na katika sahih Muslim min hadithi Jabir, man lam yajid na'laini falyalbas khuffaini, yule ambaye hapati na'al mbili, viatu viwili vile ambavyo sio khufu, kama mfano wa viatu vya kanda mbili ama makubadhi, asiyepata basi avae khufu mbili. Waman lam yajid izaran falyalbas sarawil, ambaye hapati izar avae sarawil. Sarawil kama nilivyozieleza ni zile nguo ambazo huvaliwa, na hii ni katika makhit, lakini imeruhusiwa kwa nini? Kwa dharura. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika mansaki yake asema, walaysa alayhi an yaqta'ahuma duna al-ka'bayn, wala si wajib juu yake azikate khufu zake chini ya majicho yake mawili. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bil qat'i awalan thumma rakhasa ba'da dhalika fi Arafat. So Mtume sallallahu mwanzo aliamrisha zikatu kisha akaruhusu, alipokuwa Arafat akaruhusu. Tayeb. ولا تلبسوا من الثياب شيئا مسه الزعفران ولا الورس. Akakataza pia kuvaa chochote katika nguo ambacho kimeguswa na zaafaran. Inajulikana zaafaran ina harufu nzuri, ni katika nini? Manukato. Wala alwarsu. Wars ni aina ya mmea unaopatikana katika nchi za Kiarabu na sehemu nyinginezo. Ina wekundu fulani ndani yake, hutumika katika kupaka kwenye nini? Kwenye nguo, haswa nguo ambazo ni za hariri, ikaifanya ile nguo iwe rangi nyekundu. Ipi ya Mtume sallam amekataza kuvaa nguo ambayo ina nini? Ina alwars. Sababu ingia katika hukumu ya zafaran. Kwa hivyo ile izar na rida unaoivaa iepushe kuitia manukato kiufupi. Usiweke juu yake manukato hata kabla ya kuingia katika ihram. Kuna wengine wanasema lakini sijaingia, wacha niipige perfume na nini nitie manukato. La, haijuzu. Sa Mtume sallam amekataza, wala talbasu min athiyabi shay'an massahu za'faran, akhir hadith. Kwa haya ni makatazo yanayomhusu nani? Mwanamume. Kuna makatazo ambayo ni khasatun bil inathi duna dhukur, ni hasa kwa wanawake basi na wanaume. Lubsu niqabi, kuvaa niqab. Wayajuzu laha lubsu ma sha'at min athiyab, ama katika nguo atavaa anachokitaka katika nguo, illa ma massahu warsun au za'faran au niqab. Kwa mwanamke ana ruhusa ya kuvaa chochote katika nguo ambazo huvaa kama kawaida. Na tukisema kuvaa chochote isije ikaeleweka kuvaa maminiskati sijui manini, tuko huko. Mtu fasik ndo atafikiria hayo. Sisi tuzungumzia hapa zile nguo za wanawake na heshima zao, sababu zile si nguo, zile zingine ni uchi. Sisi tunasema kuvaa chochote, kula kuvaa yule. Kwa ikiwa atavaa dera lake, atavaa nini, avae kile ambacho amezoea kuvaa, atavaa kile.
Isipokuwa kile kilichoguswa na manukato au kuvaa niqab. Niqab ambayo leo yafahamika kama ninja, kuivaa ile hairuhusiwi kwa mwanamke. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، شيخ الإسلام akizungumzia hili asema: ولو غطت المرأة وجهها بشيء لا يمس الوجه جاز بالاتفاق. Haijamaanisha kuwa mwanamke akiambiwa asivae niqab kuwa asifunike uso wake kutokamana na wanaume ambao ni ajani, la, haimaanishi hivyo. Sheikh ulislam asema lau kama mwanamke atajifunika uso wake, na bila shaka ini akiwa mbele ya nini, ajani, kwa chochote kile ambacho hakigusi uso, bimaana si niqab, kama kwa mfano jilbab yake, ama katika jilbab yake kuna kitambara kimeshonwa kwa juu akakishukisha chini, si niqab. Niqab ni ile ambayo yafungwa so kwa nyuma, akashukisha kile kitambara kwenye uso wake, yajuzu bilittifaq, hakuna ikhtilaf baina maulama katika hili. Wa in kana yamassuhu fasahihu an yajuza aidan, na hata ikiwa yagusa uso, kauli sahih ni kuwa yajuzu. ولا تكلف المرأة أن تجافي سترتها لا بعود ولا بيد ولا غير ذلك، ولا hakalifishwi mwanamke kuzuia kile kitambara kisimguse uso wake kwa vijiti. Kuna wengine waweka vijiti haswa vizuie, wengine huvaa ile kama kepu hivi kwa ndani ili izuie, ufanya mambo ya ajabu ajabu. Halazimishwi jambo hilo, au kuizuia na mkono, la, halazimishwi. قال الشيخ الألباني رحمه الله، الشيخ الألباني سيما: ويجوز للمرأة أن تستر وجهها بشيء كالخمار أو الجلباب. يجوز kwa mwanamke kujistiri uso wake kwa chochote kile ambacho si niqab, kama jilbabi yake ama kile alichojifunikia nacho kichwa akashukisha. Tulqihi ala ra'siha wa tasduluhu ala wajhiha, aki kwenye kichwa kisha akishukishe kwenye nini, kwenye uso. Kwa hivyo aweza kuweka kitambara tu juu ya kichwa chake kikafunika mpaka nini, mpaka uso, juu ya jilbab anayovaa. Wa in kana yamassu alwajh ala sahih, hata ikiwa yagusa uso kwa kauli sahih, walakinaha la tashudduhu alaiha, isipokuwa hafungi tu, hafungi, kama qalahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo lubsu an-niqab lihadithi Ibn Umar al-mutaqaddim, ففي لفظ البخاري: ولا تنتقب المرأة المحرمة ولا تلبس القفازين. Mwanamke amekatazwa kuvaa niqab akiwa katika ihram, kadhalika kuvaa gloves zile amekatazwa. Na hili jambo ambalo limekatazwa kwa waume na wake kama tulivyozungumzia pia huko nyuma, kuvaa gloves. تنبيه: قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى في الشرح الممتع: ولم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه حرم على المرأة المحرمة تغطية وجهها. Haikuthubutu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha kwa mwanamke kujifunika uso, haikuthubutu. Wa inma harrama alaiha an-niqaba faqat li'annahu lubsul wajh, kile alichokikataza ni niqab kwa sababu ni kama mfano wa vazi la uso. Wa farqun baina an-niqabi wa taghtiyati al-wajh, na kuna tofauti baina niqab na kujifunika uso, ni vitu viwili tofauti. Wa ala hadha falau anna al-mar'ata ghattat wajhaha laqulna hadha la ba'sa bihi. Lau kama mwanamke asema kujengea, asema lau kama mwanamke atajifunika uso wake, ataambiwa hii haina matatizo yoyote. Na hili ni jambo wengi katika wanawake hawalielewi, wengi sana. Walakin al-afdal an takshifahu ma lam yakun hawlaha rijalun ajanib fayajibu alaiha an tastura wajhaha anhu.
Na ubora ni kuwa afungue uso wake maadamu hakuna wanaume pale ambao ni ajanib. Ikiwa kuna wanaume ajanib, itawajibika kwake yeye kujistiri uso wake. Nafikiri liko wazi. Na hapa ndio tumalizia kuzungumzia al-ihram, na biidhnillah ta'ala tukija katika kikao kinachofuata tutaanza na at-tawaf insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.